Tatizo lipo kwenye uongozi hapa, tusiharibu heshima ya jeshi la polisi. Sasa mimi nitawaeleza, mimi nimekuwa na mtiririko wa matukio yametokea kwangu na ambapo jeshi la polisi lilijua na sijawahi kupata ripoti mpaka leo, na sikutaka kutumia cheo, vyeo nilivyopata, dhamana nilizopata kufuatilia jambo langu binafsi. Nilisema nitaacha jeshi la polisi liende lenyewe, na mpaka naongea na ninyi, jeshi la polisi halijawahi kutoa mrejesho hata mmoja wa kila jambo moja ambalo linihusu mimi. La kwanza, mwaka 2010 mimi nilivamiwa na majambazi wenye silaha nikiishi Bahari Beach zaidi ya 15, wakavamia, wakaingia kwenye eneo la nyumba, wakampiga risasi mbwa, msaidizi wangu akakimbia, mimi nikakimbilia ndani, nikafunga mlango, nikaweka likitanda likubwa pale. Wakasema amekimbilia ndani. Walipiga risasi ule mlango wa mninga. Hawezi kuamini, mimi nimeenda range, najua SMG maana yake nini. Walipiga risasi ule mlango wote uliruka ukaingia ndani. Ziko njemba mbili zimeshika bastola, yani mmoja kafanya hivi alafu mwingine kafanya hivi, akanipiga piga pale, piga piga. Sasa nilikuwa sijavaa shati, nimevaa suruali yangu moja ya jeans imechanika chanika, so wakadhani kwa sababu silikuwa ni mzima taa, kwa wakadhani huenda yule msaidizi mwangalizi wa nyumba ndio huyu kakimbia ndani polepole kakimbia. Lakini nilisali nikamwambia Mungu, Mungu, kwa sababu jamaa wa nje anasema mpasue tuondoke, mpasue tuondoke. Nikamwambia Mungu, ndio hiyo ndio sala fupi nimewahi kuomba kwa Mungu. Mungu, ukimruhusu huyu bwana anipasue, unanipokea mbinguni sasa hivi. Basi wale jamaa wakaondoka tu kimya kimya, wakaniacha pale. Polisi wanajua hili tukio, hawajawahi kutoa mrejesho kutoka mwaka 2010 mpaka leo mwaka 2025, 2010, 2020, 2020, 2020, miaka 15 baadaye sijawahi kupewa mrejesho wowote. Mwaka 2015 nyumbani kwangu tena nikavamiwa. Jeshi la polisi wanajua, Chama cha Mapinduzi wanajua, tulikuwa kwenye kampeni, sijawahi kupata mrejesho. Mwaka 2021 nyumbani kwangu Dodoma kukavunjwa, wakaingia watu wakabomoa, wakatafuta vitu pale na nini, zimeachwa alama pale kwenye vioo na kila kitu. Tukaja na wale forensic police wakaweka pale maungaunga yao we, wakasema tutawapata. Sijapata mrejesho mpaka leo, si alama zilizochukuliwa wala vitu vilivyo, na hawakuiba, walichukua kitv kimoja ili kupoteza ushahidi, kwa sababu mle ndani kulikuwa kuna production house, ilikuwa ni fully fledged production house ya shule ya uongozi. Hawakubeba kitu hata kimoja. Sijawahi kupewa mrejesho kuhusu jambo hili. Hiyo ni mwaka 2021. Mwaka 2025 wanakuja watu nyumbani kwangu Masaki, kama hilo sio tatizo. Wanakuja watu nyumbani kwa dada yangu, wale walikuwa wananitafuta mie kwenda, hakuna mrejesho, hakuna maelezo. Hiki ni kitu kibaya sana, na hapo sijazungumzia mashambulizi ya kimtandao kila siku iendayo kwa Mungu, Facebook, halo.
Unataka kubadilisha akaunti yako. Halo, unataka kubadilisha akaunti yako. Halo, unataka kubadilisha akaunti yako. Juzi mtandao mmoja wa simu, sitautaja, wame swipe line yangu, waka prompt mtandao kujitumia code kana kwamba nimepoteza password. Mungu bariki, naamka asubuhi naona mitandao imeji log out. Sasa na kwa sababu namshukuru Mungu ameshaniwezesha kwenye mambo haya, nilikuwa mbele ya wakati. Hapo hapo nikaiondoa ile kwenye two factor authentication, nikaongeza mfumo mwingine ambao huwa hamwezi kuupata, nikazirecover account zangu. Na hapa nataka kusema hata akaunti yangu ya Twitter ilikuwa na followership ya watu 700,000 ilifanyiwa shambulizi la kimtandao kama hivi. Na nitoe rai, kule Twitter kuna mtu anatumia jina langu kupost vitu. Ile account si yangu, na watu wote wenye mapenzi mema naomba muiripoti kwamba yule mtu anafanya impersonation, anajifanya ni mtu mwingine wakati sio, anajifanya ni mimi Humphrey Polepole, lakini mimi sio yule mwenye ile account ya kule Twitter inaitwa Ambassador Pole Humph, something like this. Naomba sana hiyo mlizingatie, ili asiendelee kupotosha watu. Watu wengi wanamtumia habari mle na wanaweza kuwa wanahatarisha maisha yao. Kwa ile, ngoja niitafute hapa vizuri inavyotamkika. Naomba sana msiingie mtego wa kuwasiliana na hiyo account. Inaitwa, dakika moja tu, itwa, dakika moja tu, nataka niipate ili nisiwaingize kwenye mtego. Ni watu wenye hila mbaya, wanatumia jina langu mtandaoni huko Twitter. Yes, anajiita Ambassador Humphrey H Polepole, ila ile handle anatumia Polepole Humph, Polepole HUMPH. Hiyo ni akaunti feki, sio ya kwangu. Naomba lizingatie hilo. Mwisho, jeshi la polisi, hapa nitasema dakika nne chapchapo. Jeshi la polisi mnaniita, lakini kuna tatizo kule serikalini. Unafahamu nijiuzuru, na nilipojiuzuru nilijua tafsiri yake, na serikali ikaja kusema imeniachisha kazi kwa manufaa ya umma na kunivua hadhi ya ubalozi. Hiki ni kitu cha kawaida na mimi nawaunga mkono. Lakini nilipokuwa nazungumza na wenzangu, watumishi wenzangu watu wa serikalini huko, nikawauliza hivi, sa mfano nimeshajiuzuru na nimeshaachishwa kazi na sina hadhi ya ubalozi, vipi wanafamilia wangu kule Kuba? Nina vitu kule, nimekaa miaka 3, nilipelekwa na serikali, je, mtanirudisha? Maelezo niliyopewa ni kwamba kwanza, wewe hujaachishwa kazi, wewe Mama Samia ameelekeza ufukuzwe kazi, sawa? Ndio. Na unakosa stahili zako zozote, nakubali, msinipe stahili wala siziombi wala sihitaji. Ehe, lakini nyi mlinipeleka Kuba.